Ni kusalimu kwa jina la Yesu. Ndoto unapoona mbwa amelala kitandani kwako, na maana Mungu anakuonyesha adui mkubwa amelala kitandani kwako. Ina maana unaishi naye, huenda ni mwenzi wako. Kama ni mwanaume umeona una mbwa yupo, na maana ni mke wako, au mke ni unaona ni mume wako. Lakini pia inaweza kuonyesha ni roho za ukahaba ziko kwenye kitanda chako au zipo kwenye ndoa yako. Huenda mwenzi wako ni mzinzi. Kwa hiyo huenda ni mzinzi au huenda ndoa yako ina adui. Sasa angalia ni nini ulichokiona. Kama ni mbwa tu, unaona mbwa tu hakudhuru, ina maana uko naye, japo uko naye, ina maana huenda ni roho ya ukahaba. Unaweza kuona mbwa labda anazini na mwenzi wako au anazini kitandani kwako. Mungu anaweza kuwa anakuonesha mwenzi wako unayeshiriki naye, ina maana ana roho za ukahaba au ni kahaba au ni mzinzi, labda anatoka nje ya mahusiano, labda ni msaliti. Kwa kuna vitu lazima uwe tayari kujua ishara za Mungu ana maana.